Mwanafunzi.
Naam.
Kwa nini nichague Mount Kigali University?
Ningetaka kusema kuna mambo kadhaa ambayo naona yanabidi wewe kama mwanafunzi, na ningetaka kuongea na wanafunzi wetu ambao wameshapata matokeo yao ya kidato cha nne mwaka uliopita na miaka hata iliyotangulia.
Naam.
Ikiwa mwanafunzi alipata gredi ya cha ya juu, huyo mwanafunzi viwango amefuzu. Na niseme hivi kabla nijibu hilo swali, kumbukeni tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki, na katika hii jumuiya kuna Inter-University Council of East Africa, na ndio inasawazisha haya mambo yote ya masomo katika vyuo.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo kisomo kilicho Uganda, kilicho Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania na mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, kuna minimum, irreducible minimum, lazima tufikishe. Na kwa hivyo hapo ndipo nikasema ya kwamba lazima tuone chuo chetu ni mmojawapo ya vile vyuo. Na kwa hivyo kwa nini uingie pale? Kwa sababu tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki na viwango vimeangaliwa kimataifa, tumeangalia. Kwa hivyo lile jambo la ubora ndilo litakufanya ufike pale. Halafu jambo lingine ni vizuri ukumbuke ya kwamba tuko katika kile kwa kimombo wanasema fourth industrial revolution. Unajua kulikuwa na the first, second, third.
Mhm.
Sasa tumeingia fourth, ambapo hapa ni mahali tunasema ya kwamba watu wameingia katika mitandao, mambo ni kidijitali. Na kwa hivyo kozi zetu pia zimetazamwa kwa mlengo huo, ya kwamba hatutaki uje usome miaka yako 4 pale, alafu baada ya kusoma unatoka huko nje, kazi yako ni kuzurura, kwa sababu ni makaratasi tu, kile cheti hakikufaa.
Mhm.
Kwa hivyo tumehakikisha ya kwamba zile programu ambazo tunawapatia ni programu ambazo ni za kisasa. Kwa mfano nikisema program kama Bachelor of Mental Health Nursing, utaona ya kwamba mizongo ya mawazo imezidi, stress management.
Mhm.
Na kwa hivyo tukaona ya kwamba kwa nini tusiingie katika mkondo wa kisasa mahali watu walipo. Ingia Marekani, wanatafuta hawa watu. Ingia Kenya, tunatafuta hawa watu. Ingia katika nchi ambapo chuo chenyewe kipo Rwanda, wanatafuta hawa wauguzi. Na kwa hivyo nasema ya kwamba programu zetu ziko namna hiyo. Tazama programu nyingine kama Advanced Diploma in Culinary Art. Siku hizi ukitizama utalii ndio nyenzo ambayo ni muhimu sana. Ingia hapa Kenya Mombasa, ingia Rwanda, siku hizi imefanyika mahali ambapo watalii wanakuja kwa wingi. Na unaona ya kwamba kwa kweli lazima tutengeneze programu ambazo zitajibu ama zitakuwa an answer to this generation. Na kwa hivyo